Wewe mwanamke, hivi lini wewe utaweza kuniheshimu mimi na kunipa stahiki zangu kama mumeo? Mimi ninavyotambua mwanamke aliyefunzwa na akafundika hawezi kuniachia mimi kitanda, hawezi kumsusia mumewe kitanda eti kisa nyama.
Eti nyama. Wewe unaona ni kitu kidogo hicho? Nakuuliza wewe, unaona ni kitu kidogo? Wakati wenzako wanapeleka nyama na wananyimwa hata hiyo nyama yenyewe. Sembuse wewe unayekula nyama uleti nyama.
Sawa, sijashindwa mke wangu, nimepata kimeo kidogo. Kwa chochote nitachokipata nitakiwasilisha hapa. Sijali.
So chochote, yaani lazima upate. Mimi nataka nyama. Wewe. Naomba nisikilize vizuri na mikoti wewe usosikia wewe. Nimekuambia hivi jamani, kwani unisikii? Sitaki hayo majani ya maboga, majani ya kunde, sijui michicha. Nataka nyama. Tena sikia nikwambie vizuri wewe ili unielewe. Mimi si mkeo mimi. Sasa kwa taarifa yako, hiyo nyama ambayo kila siku naipigania. Sasa hata hiyo nyama nyingine hiyo upate. Nyoo muone kwanza. Sokopona haya we minywele mikubwa hovyo. Kila siku tu naomba kitu kimoja usikii. Na minywele yake.
Mambo vipi jirani?
Poa.
Shwari kabisa.
Wewe unaona unanichanganya tu, hebu fanya mambo yako.
Ah, jamani, makasiriko sio mazuri jirani. Vipi? Naona kelele asubuhi. Nazingua nini tena wewe mwangu?
Ndio hivyo tena na sisi kuhangaika hangaika huku. Umechagua tena vijitu vyenyewe hata vijelo kila siku kulisha majani.
Sasa shida unazitaka mwenyewe jirani. Sasa sikia. Wewe mimi nige madata tu hapa nini, baadaye mimi nitakucheki lazima leo ule nyama.
Jirani naye mbona unanichanganya?
Sasa jirani, mbona unakuwa kadogo janja? Si umetakula nyama? Sasa mbwembwe za nini? Wewe andika madata nini ile?
Jirani, mbona mapema? Hii hapa.
Sasa hapa jirani nini? Mimi nitakorofisha ule nyama, au sio?
Sawa.
Mrembo mpenda nyama.
Mikoti yangu leo atakoma. Atayakuta madude yake kama alivyoyaacha. Ashamchoka.